TV katika kipindi cha Mchaka Mchaka ambacho kinaitwa nami J4G hapa hapa Sadi TV bwana. Leo nipo location kama unavyoona, niko na mtumishi ambaye anatoa nyimbo za gospel hizi, anatuelimisha na tunataka kupiga naye moja mbili tatu kuhusiana na ngoma zake na kazi ambayo alikuja fanya leo hapa. Habari zako mtumishi?
Nzuri.
Kwa majina pale tena.
Jean Ndale.
Bwana mtumishi, tulizoea sana kuona unafanya kazi kanisani, lakini leo tumekuja kuona moja kwa moja location kama ulivyotangulia kusemaga vipindi vya awali. Ni kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukaamua kuingia kwenye kazi hapa ya gospel?
Kilichonishawishi hadi nianze kazi ya gospel, kwanza ni kipaji ambacho ninacho. Baada ya kugundua kipaji hichi kipo, nikaona hakiwezi kikalala, acha nikifanyie kazi.
Mtumishi, hapo hapo ukaamua ufanye kazi, ni kipaji ambacho moyoni, lakini kanisani unafanya kazi za injili kama na hivi?
Ndio.
Wewe ni mwimbaji kanisani.
Ndio.
Kwa nini hujachukua saa bendi ufanye bendi kama bendi ili uweze kuelimisha kibendi mpaka ukaamua tu kujengua mwenyewe ufanye kazi peke yako?
Bendi ipo na bendi hiyo inaitwa Umoja Music Band. Ni bendi ambayo imeishi, iko hai, ila sema tu ubize wa wale ambao natumika nao.
Na mheshimiwa, hapo hapo, kwa sababu watu wengi wanakataa kufanya kazi hapa nyumbani, wanakuwa kizarau madirector wa hapa, wanasema kazi zao hazikai kwenye viwango wanavyotaka. Lakini tunashangaa wewe kama wewe unakuja moja kwa moja kufanya kazi na Spy. Ni kitu gani ambacho alikuaminisha au ni kazi gani ambayo uliamini kutoka kwa Spy mpaka ukaamua kufanya naye kazi, kuliko kufanya na director kutoka Mwanza, Dar es Salaam na sehemu mbalimbali?
Ni kwamba hapa ndo nyumbani na lazima nianzie hapa. Ni kwamba hapo awali nilianza kazi hapa nikiwa na director ambaye anaitwa Donat, yule ndo director wangu wa kwanza. Na huko mikoani nako pia naendaga na nimeshawahi kufanya na baadhi ya madirector wa nje. Na ikiwa nimeamua kufanyia hapa, hapa ni nyumbani.
Basi changamoto gani ambayo unaona au uliona kazi gani ambayo uliona watu wa nje na wa ndani, ni yupi ambaye anafanya kazi bora zaidi?
Ubora wa kazi hautegemeani na maeneo, lakini kwanza ni yule mtendaji. Unaweza ukawa una maeneo mazuri, vyombo vizuri, lakini ikiwa hauna ile talent ya kufanya kazi ile lazima uboronge. Lakini kwa mazingira yetu haya, ugumu uliopo hapa ni location tu. Lakini hapa kwetu wapo ambao wanafanya kazi vizuri sana.
Mara ya kwanza ulifanya na Donuts na mara ya pili tunakuja kuona unafanya na Spy. So ni kitu gani ambacho kiko kati hapo ukaona utoke kule uje mpaka kwa Spy?
Si kwamba katikati kuna kitu, lakini hawa ni watoto wa nyumbani, lazima turidhishe kila upande.
Mbona hujaenda kwa Tolo?
Tolo naye pia namfikiria, awamu yake ipo njiani.
Unataka uangalie nani bora zaidi yao?
Sijalenga hicho. Ila kama jinsi nilivyokuambia ni watoto wa nyumbani, lazima turidhishane kila upande.
Bali asante bwana, acha mimi nikuache kwanza uendelee na kazi, tutazidi kupiga maswali tuko pamoja. Na baada ya mtumishi kuondoka, naingia hapa na dancer mkuu ambaye alifanya mziki watu hawezi kunogewa. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina ni nani?
Frank Junior.
Bwana, tumekuwa na dance sana pale afu unakatika sana. Wewe ndio mwalimu wa dance au ulikutanaje na mtumishi?
Ndiyo. Mwalimu ni mwalimu, niseme nimezoea kumuita mwalimu. Yeye alinitafuta niseme hivyo. Alipewa namba zangu and then akanitafuta. Ndo tukaingia kwenye mawasiliano mpaka tumefikia kufanya hivi.
Kwa hiyo wewe unawaga na kundi au unawaga pale kwa sababu tu ya emergency kama na hizi ikitokea afu wanakuita unakwenda kufanya kazi moja mbili tatu?
Mimi kwanza na mimi niko chini ya usimamizi wa kundi kwa sababu nafanya kazi kwenye lebo ya Emblems of God ya hapa hapa, na yenyewe naimba tu ni gospel. Kwa pale kuna tuseme, sijui niseme ni tabaka zile, maana kuna dancers na waimbaji. Kwa kwenye upande wa madancers mimi ndo nasimamia. Ya ina maana ndo nafanya kazi pale kama kiongozi kwenye upande wa madancers.
Lakini pale ghafla tuliona tu kuna dance fulani ulikuwa unapiga hivi kama sijui hivi kama unakwenda hivi unajikunja mara hivi. Mwanangu vipi hapa hujaibia nyimbo za dunia hivi?
Kwanza hamna dance ya dunia. Ipo hiyo hiyo.
Kama vile mtu anasheki kidogo anakunja viduku hivi anajikata hivi.
Yaani ndo hivyo, naweza nikakwambia kwamba hakunaga dance ya dunia na dance nyingine. Tukisema kuna dunia na kuna nini nyingine? Hakuna.
Kuna nyimbo za injili na nyimbo za dunia.
Basi hakuna dance ya nyimbo za Injili na hakuna dance ya nyimbo za dunia. Huwa haipo.
Unapiga tu.
Ya, labda lalia majani labda hizo. Lakini dance zote zinaeleweka.
Wewe na hizo unazipiga.
Lakini hizo pia zikiwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sioni kama kuna kosa.
Unapiga lalia majani.
Inaenda tu kwa si kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Sawa, Mwambe, acha ninaona bado uko busy sana, acha niweze nikakuachia muda. Ila tu nikuulize tu swali kuhusiana na so wewe kama wewe na unaimba gospel, kazi yako tunakuwa ni kudance kama kawaida yako.
Mimi nafanya vyote, sema unajua ukiwa unafanya viwili lazima kuna kitu uwe bora zaidi na kingine kidogo uwe umelega.
Hii fani ulianza toka uanze hii fani una miaka mingapi?
Ifani kwanza hiki kitu kiko ndani, kwa sijui nikwambie ni lini, maana naweza nikwambia nitoka utotoni niseme hivyo.
Hivi mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Mpaka
Yaani miaka 30 unafanya hiyo, unafanya tu kazi kama na hii.
hapana. Naweza nikasema kwamba nilipoanzia mimi mpaka nifikie hapa, nitasema nimeanza Emblems of God, ilikuwa ni mwaka 2022.
Vipi unapata muda wa kwenda kwenye mazoezi na muda wa kuja kwenda kanisani na kwenda shuleni? Hivi tuipangiliaje hapo?
Vyote hivyo nafanya kwa sababu kila kitu nimekipangia muda wake.
Kwa hiyo shuleni hawakusumbui.
Hawanisumbui kwa sababu si kuna muda pia wa shule.
Bwana, kwa majina unaitwa nani pale?
Frank Junior.
Frank Junior. Bwana, acha nikuachie kazi njema.
Okay.
Wanafanya kwanza kazi. Wapo location mambo, ukiona mambo huyu, ukiona madensi anapiga kule. Habari yako?
Nzuri.
Si tumekuwa location hapa na mtumishi. Na wewe unatuambia uko kama nani?
Mimi nimeshirikishwa tu.
Unaimba au unaona una dance?
Amna, kuna sini tu ambayo nitacheza.
Una sini. Kwa hiyo wewe ni queen video.
Hapana. Hapana.
Wewe sio queen video. Sasa hizo sini zikoje? Wacha kuelewesha 1 2 3 au
Hapana, sijaelekezwa.
wala sijui sini zenyewe zikoje. Hakuja kuambiwa eti ni sini ambao unabakwa.
Yeye nitafanya.
Anaikuwa ni kwenye video.
Hapana.
Ushagawahi kufanya hivyo au ushawahi kutokea maisha ya nyuma pale ukabakwa kweli?
Hapana.
Haijawahi kutokea. Sikaja katokea lile yule bwana pale kwenye action, bahati mbaya unajua watu wanakuja kuchanganyikiwa, mwisho wa siku akafikia mpaka kule.
Haiwezi tu kutokea.
Haiwezi kutokea. Mpaka tu mtumishi akuite wewe, hakuna wengine au kwa nini hujakataa?
Kwanza hii kazi sio mara ya kwanza kufanya, ni kazi yangu tu nafanya, sio mara ya kwanza.
Kwa hiyo wewe umekataa sio kwenye video, sasa unaifanyaje hii kazi?
Mimi sio kwenye video, kwani kufanya kazi ndo mpaka wewe kwenye video?
Sasa unaifanyaje? Unakuwa tu una present pale kwenye video tu au?
Ya vile ambavyo nitaelekezwa tu nafanya hivyo.
Na mimi nataka unisaidie kwenye singeli yangu.
Hapana, kwenye singeli siwezi.
Bali singeli hapana. Tatizo nini singeli?
Siwezi tu. Na sijawahi kufanya hivyo.
Hawezi kulalia majani.
Hapana.
Okay, basi nataka unisaidie kwenye hip hop fulani ambayo nilitunga, afu nataka wewe upresent pale kama vile tu kwenye video.
Sijui kama itawezekana.
Hujui kwa nini?
Maana sijui nafanya vipi labda.
Ya uko pale, so unakuwa tu unapita, so madoido fulani unaonyesha nini kitu fulani kama na hiyo. Afu unavaa zile nguo kidogo ambazo zinavutia.
Siwezi.
Kanisani watakutenga.
Hapana.
Habari.
Siwezi tu kufanya hivyo.
Kwa majina unaitwa nani?
Noela, Maombi au Mama Aziza.
Unaimbaga?
Sijawahi.
Hujawahi kuimba. Nikitaka kushirikisha na wewe uimbe kwenye nyimbo yangu utaimba?
Ya, naweza.
Naweza. Kwa hiyo mtu akitaka kupata ile ya kushirikisha kwenye ngoma yake, kwa sababu ya una appearance iko fresh, unaweza kufanyaje au unaweza kufanyaje ili akupate?
Wanitafuta tu.
Wapi sasa? Facebook au namba kawaida?
Nyumbani ni Ede tu unaweza kunipata.
Facebook yaweza kupata au WhatsApp?
Unaweza?
Namba? Haya basi bana, kuna mtu bana anapatia sibia tu namba tu hiyo. Bana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Nilikuwa na bindada pale kama alivyokuambia kwa majina yake mwenyewe, mdada na Shime nini. Acha nikwambie tu naitwa J4.